Typebeats.com.
Yes, ni aje mtazamaji wa Fad Media popote pale ambapo ulipo. Bana, hii hapa inaitwa Fad Media. Sasa kupitia 255 ni sehemu pekee ambapo unavutia waya wasanii zen kuzungumza nao kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa leo nikaona sio kesi niweze kumvutia waya Msaga Sumu kutokana bwana, kumekuwa kuna story ndefu, watu doubt, inakuwa vipi, mbona Msaga Sumu this time kama anapoteana, nafasi yake inachukuliwa na washikaji kama wakina Dulla Makabila, Meja Kunta, Mzee wa Bwax na watu mbalimbali ambao design fulani this time kwa Tanzania wanashine kinoma noma, hususan katika upande wa mziki wa Kisingeli. Hasa nikaona sio kesi niweze kupata mali matatu kutoka kwa Msaga Sumu mwenyewe. Yeye kwa upande wake ili jambo analichukuliaje kwa baadhi ya wasanii kuonekana kama kumpiku katika mziki wake ambao yeye anaonekana kama ni mwanzilishi wa mziki wa Kisingeli. So nimefanikiwa kupiga story kupitia 255 na msanii Msaga Sumu. So haya ni mambo ambayo Msaga Sumu aliweza kufunguka. Tukamsikilize then we back again kupitia Fad Media. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele. Bana, mambo vipi Msaga Sumu?
Mambo poa, nakuaje?
Bana, safi kabisa. This time tunakuona uko kimya sana katika game. Ni kitu gani ambacho kinapelekea Msaga Sumu up this time kuwa kimya?
Siko kimya, mbona ngoma ziko na hii, mbona ngoma zimeachiwa kimya kimya, kati ngoma nafanya vizuri, ngoma naachiwa kofia, kimya vitu hapa.
This time tunaona wasanii wachanga, watu kama kina Meja Kunta, wakina Dulla Makabila wanaonekana kama kushika ile nafasi ambayo Msaga Sumu tumeizoea akiwepo. Watu wanauliza ni kwa nini Msaga Sumu ngoma zake anaziachia lakini haziendi sana mtaani?
Haziendi sana kwa wasiojua, lakini kwa sababu ngoma zetu mbona bado ngoma hiki. Watu wakitaka wasofuatiliaji labda wanafuatilia labda Makabila na Odila, ila sasa labda hajafuatilia. Kama ungekuwa unafuatilia ungeona kwamba ngoma zangu zinaenda au haziendi.
Ndio. Ndio. Hasa Msaga Sumu sisi tungependa kufahamu, yani katika timetable yake ya kuachia ngoma ni vitu gani ambavyo anazingatia mpaka anaiachia ngoma ikifika mtaani? Maanake tunaona wasanii mfano wa Bongo Flava wakitaka kuachia ngoma kunakuwa kuna promotion kubwa kupitia mitandao ya kijamii. Vipi kuhusu Msaga Sumu?
Mimi sio msanii wa mtandao, na ndio maana nakwambia nafuatilia sana Makabila na Meja kwa sababu mtandao, kwa sababu sio msanii wa mtandao. Ndio maana nikakwambia la mfalme Uswahilini. Ukitaka uje hivyo njoo Dar es Salaam kwenye kitengo utaangalia ngoma zangu zina hiti au hazihiti. Mimi sio mtu wa mtandao, mimi ni mtu ambaye kwa kawaida sana na naangalia sana washabiki wangu wana kitu gani.
Huoni? Okay, sawa sawa. Huoni kwamba dunia sasa hivi labda mziki unaenda sana pale ukiubusti kupitia mitandao ya kijamii ama ili hujaitazama Msaga Sumu?
Mimi naanza kutoka kwenye muziki yaani kama iliyo moja inaanza kutoka Uswahilini. Kwa hiyo sishangai swala hilo. Kwa kabisa mtandao. Mimi naanza kutoka ngoma zangu hazipigi redio, ziko Uswahilini tu na ngoma zikawaiti. Hamna ngoma iliyopeleka redio mimi. Lakini ikaiti mwanaume mashine, shemeji na mteja, mama kambo, kitu gani, popo zote ziko hiti. Nashangaa mtu anasema Msaga Sumu kwa kimya na kwa nashangaa. Kofia sisi ngoma zetu tunakuja ndio utaratibu wangu na kuachia ngoma. Sijui sana mitandao, mitandao naona kama kitu ya kupita. Mimi naangalia sana washabiki wangu wanataka kitu gani. Ndio maana nikakuwa mfalme wa Uswahilini. Baadhi ya ngoma ziko hiti na ngoma zinapiga. Hao unaozungumza wewe hao wakija kutaka tukahamasisha wapige show. Sababu ngoma zao ndio zinaisha kwenye mitandao.
Okay, sawa. Yaani maneno kama labda alizuka baada ya kumuona Dulla Makabila alikuwepo kupitia tamasha kubwa la Wasafi Festival, lakini pia tunamuona Meja Kunta akiwepo katika Tigo Fiesta, ila jina la Msaga Sumu lilikosekana, ndio maana nahisi kama issue kama hiyo hapo iliweza kutokea. Hii kwanza imekaaje kwa upande wako kuto kuonekana katika matamasha makubwa ya kiburudani?
Matamasha kuna maamuzi. Mimi kama matamasha nasomea sio mgeni nayo. Kwa sababu matamasha mimi ndio wa kwanza. Nimeyapitia matamasha yote. Mimi hakuna jukwaa siyopanda.
Yes.
Unaona kwamba ufuatiliaji, mimi hakuna jukwaa siyopanda. Unapozungumzia Fiesta mimi nilipanda sana. Alafu sio kila tamasha la kupenda, tamasha la makubaliano. Unaweza ukaitwa lakini ukaona shughuli zako zingine. Kwa hiyo hata Fiesta, Wasafi Festival mimi niliitwa, lakini isitoshe Niko na kazi zangu binafsi na show zingine. Na kama unavyojua mimi naweza nikaa mwezi mzima nikijaza show, ndio tatizo yake liko hivyo. Show zinaingiliana. Hasa unazungumzia wewe ushaona kwenye muziki mnene hao au unajua kama kuna tamasha la muziki mnene?
Yes, nalijua.
Wewe ushaona kuwasikia mapanda hao?
Sawa, tukizungumzia mziki mnene na yani
Yaani ndio nazungumzia matamasha yenyewe hayo, nazungumzia Fiesta, nazungumzia Wasafi, nazungumzia muziki mnene.
okay, sawa sawa.
Sasa wewe ushaona kupanda, unarudia pale pale tena. Usione mtu kama hajapanda ndio ukajua kwamba labda hajaitwa yuko vipi, hakuna. Nategemea.
Vipi kuhusu sasa timetable ya Msaga Sumu hususan katika ile nani ya kudrop ngoma zake kwa mwaka 2019 hii imekaa vipi?
Bado mimi ngoma ziko hiki, ndio maana nakwambia ufuatiliaji tu. Mimi kuna ngoma zinafanya vizuri. Hapa nimeachia ngoma kama Kofia, Popo, hata ngoma zinakimbiza. Kwa hiyo na mtu anaposema Msaga Sumu ukija anashangaa. Matamasha yote makubwa ya kiserikali niko mimi, naona na perform mimi. Hasa na shida kuelewa. Kwa hiyo bado ngoma ziko hiki na ngoma bado zinafanya vizuri. Kija ndio maana kwamba ufuatiliaji, isho ufuatiliaji. Ndio maana kwamba mimi sio mtu wa mitandao. Unajua watu wengi wamezoea ile kitu kidogo kwenye mtandao kidogo. Hata mimi sio msanii wa hivyo, mimi ni msanii ambaye najua naenda kitu gani, nataka kitu gani. Ndio maana muziki wangu unadumu muda mrefu kutokana na jinsi nilivyojiwekea. Kwa sababu mimi siwezi kujulikana mitandao wakati watu siona mitandaoni. Najulikana watu wangu wa live. Ndio maana nikija sehemu mimi waga nafanya balaa naondoka zangu, kwa sababu nasikiaga watu washapokea muziki wangu. Kwa hiyo mimi sishangai sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado ngoma ziko hiti na hata na mpango kuna kuachia ngoma, kwa sababu naachia ngoma, sio ngoma kishindani, mimi naachia ngoma naweza nikakaa miezi yangu mitatu minne mwaka, kwa sababu naachia ngoma muda mrefu kwa hiti. Sikurupuki tena kutoa ngoma, ndio tatizo lake hilo.
Okay, sawa sawa. Ukiwa mmoja kati ya msanii ambaye tunaweza tukasema mwanzilishi wa mziki wa Kisingeli, as the same tunaona wasanii kibao wachanga wakiingia katika game la Kisingeli, unadhani kwamba wingi wao unapelekea mziki kukua ama unahisi kama kuna vitu vinamisi katika mziki wa Kisingeli?
Vitu vingi vinamishi kwa sababu ukiangalia sana watu wengi na vitu vyao vinajirudia, ndio maana inakuwa tatizo. Ndio maana mimi hawanumizi kichwa, kwa sababu ukiangalia kwenye perform yao, mtu anaweza akaenda mikono juu, mtu anafuatia tena akaenda mikono juu, mtu wa tatu mikono juu, bado ubunifu. Kwa hiyo muziki unaweza kusema huwezi ukashuka, lakini wenyewe ndio wanashuka, watu wenyewe binafsi wanashuka. Na ndio maana Msaga Sumu hiyo unaona kwa Msaga Sumu.
Kuna msanii anaitwa Dulla Makabila, this time anatumia nickname ya King. Tunafahamu kwamba King ni mtu ambaye ana ucontrol mziki wa Kisingeli. Hii kwako ina maana gani akiwa kama ni msanii ameukuta katika game? Sijafahamu kwa upande.
Ndio nauliza yeye ya nani, kwa sababu unapozungumzia juu kiki kwa maajabu gani? Ndio maana nakwambiaje, hayo si maneno yote unaweza kuongea, hayo maneno yote unaweza kuongea. Unajua maneno hawezi kumkataza mtu, alafu mdomo unakuwa mali yako. Kwa mfano leo mtu akaja mtu hata mmoja akasema mimi katika wasanii wote mimi ndio baba yao, hasa unaweza kumkataza kusema hiyo si maneno tu.
Yes. Kati ya wasanii ambao wanafanya fresh katika game la Singeli ni msanii gani ambaye this time kwa mwaka 2019 kabla hujakata uliplan kufanya naye ngoma au tayari umekwisha fanya naye ngoma?
Mimi na wasanii wengi wa Bongo Flava naita kwa kufanya ngoma kisa kile sometime, kwa sababu mimi kama unajua mimi ni mtu mkubwa, siwezi tu nikakurupuka tena dakika hizi ni kwa siri zetu, lakini tuna collab na watu wakubwa hip hop na mtu mmoja wa Bongo Flava, ni watu wakubwa tu kwenye unit ndio na tunategemea kuachia kwa 2019 au 2020. Kama nilivyokuambia, sio kurupuka kutoa nyimbo. Mimi natoa nakaa muda mrefu, nyimbo zangu zinadumu muda mrefu. Kwa siwezi kutoa nyimbo kila siku na kurupuka tu. Ninaangalia magari yangu, kwa sababu mimi sina kitu ushindani. Mimi natoa muziki, mashabiki wangu wanataka nini, na ndio maana nadumu muda mrefu kwenye game.
Okay, sawa. Maneno ya mwisho mwisho kumalizia hapa kwa mashabiki na watu ambao wanawafuatilia mziki wa Msaga Sumu, ni maneno gani ambayo ungependa kumaliza nayo?
Washabiki wajue tu kwamba Msaga Sumu atazidi kuwa Msaga Sumu. Msaga Sumu hawezi kumfananisha na msanii yoyote wa Kisingeli, na ndio maana nikaitwa mfalme, tofautisha na ufalme. Mimi sijui na sijajipa mwenyewe, nimepewa jina na washabiki, na ndio maana mtu anavyoongea mimi waganiumizi kichwa, kwa sababu naona watu wanipachika tu mavyeo mimi, lakini mimi bado nitakuwa vile vile. Na kutaka kuthibitisha hilo, angalia kama mimi ndo naongoza kupiga mashow mengi, mimi ndo Na naongoza kupiga nyimbo zangu kuiti nchi nzima, kidunia jumla. Hakuna ngoma mtu anaweza kafananisha na Mwanaume Mashine au Shemeji na Mteja. Naweza kupiga ngoma mbili tu hizo, mtu aweze kunifananisha kabisa. Zimiki mpaka zero. Kwa hiyo mtu usiweze kubabaika chochote, maana akamda mrefu kwenye game, naangalia kitu gani mashabiki wangu wanataka. Cha msingi waendelee kunifuatilia. Mimi siwajua kabisa mimi kwamba msanii mimi sio mtu wa magazeti wala sio mtu wa mikiki mikiki wala sio mtu wa mitandao. Ila mimi napenda mashabiki wangu kuna kitu gani wanachotaka. Kwa hiyo wajue sana. Ndio maana watakuwa kwenye mitandao, lakini wakitoka huku nje na wakamata. Wajue tu Msaga Sumu bado yupo, na Msaga Sumu hakuna hamna mtu yote wa kufananisha na Msaga Sumu. Kwa hiyo mashabiki wangu watulie, wasubiri bakola tu.
Bana, asante sana Msaga Sumu. Mimi naitwa Jackson Victor Jambe na hii.